إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika siku ya 19 katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata wengine wako katika siku ya 18 katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna shida, hakuna joto, sote tuko katika Ramadhani na sote tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakuna udhia. Ahamu shay, tuko katika kumi la pili, mwisho mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. La muhimu ni shindikizo letu la dua kwenye hii ibada tunaoifanya. Mwenyezi Mungu atuafikie, atutakabalie. Umuhimu katika ibada zetu hakukomi kwenye kuifanya tu ile ibada. Umuhimu kwenye ibada ni dua baada ya kuifanya ile ibada, na umuhimu katika dua baada ya kufanya uliloamrisha Mwenyezi Mungu ni shindikizo lako la dua zilizosihi kumnyenyekea Mola wako akutakabalie ulilomfanyia, akuafikie ulilolifanya. Isiwe kuwa umefanya na likapita ovyo na likaenda ovyo, ikawa Mwenyezi Mungu asitujalie uende udai umefunga, na ukiulizwa ulifunga useme ndiyo nimefunga, na ujibiwe hukufunga hata mwaka mmoja. Umeswali, ukiulizwa kweli nimeswali katika umri wangu wote, ujibiwe huna swala hata moja uloswali. Nimehiji, kila mwaka huenda hija na kila mara huenda umra, waambiwa katika faili yako hakuna hija, hakuna umra, hakuna haja. Hiyo ndio hasara. Hasara ni ya kutenda, uione umetenda, uambiwe hukutenda. Hiyo ndio hasara. Kama ambavyo kufilisika si kukosa dinari na dirhamu na madolarati na mengineo katika masala ya utajiri. Kufilisika si huko, lakini uhakika wa kufilisika ni yale ulotenda uambiwe hukutenda, ama ulotendwa alipwe mwingine ambao hakutenda yeye. Huko ndiko kufilisika. Sasa kama tungekuwa na hisabu hizo sisi tungesimama vizuri katika kutenda, kisha kushindikiza matendo yetu kwa dua, ili Mungu atupe taufiki na alitakabali tulilolitenda. Hadha huwa hamu shay. Ndugu zangu katika imani, maudhui ambao nilikuwa nizungumze katika Ijumaa yetu hii ya tatu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kumi la pili, Sayyidul ayami fil usbu', Ijumaa ya Ramadhani si sawa na Ijumaa ya mwezi mwingine ambao si wa Ramadhani kabisa. Zaitwa zote ni Ijumaa, lakini hii ni Ijumaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Juu ya fadhila zake kuwa ni sayyidul ayami fil usbu', lakini pia imesadifu kuwa kwenye mwezi mtukufu wa kushinda miezi mitukufu. Bila shaka malipo yake huwa ni mengine. Ni Ijumaa ya tatu ya kumi letu la pili kwenye maudhui. Je, hii Ramadhani itatusifu ama itatushitaki? Itatusifu kwa kututolea ushuhuda ama itatushitaki kuwa tuko kinyume, tulikuwa kinyume na Ramadhani ilivyo? Kwanza kabla ya hapo, mimi ninayezungumza na wewe unaonisikiliza, haifai kukatikiwa kwa kujiamini kwa tunayoyatenda. Haifai kukatikiwa kwa kujiamini kwa tunayoyatenda. Tutendeni, tumeamrishwa. Tumuombe Mungu atutakabalie. Baada ya hapo pia liweko katika roho, tumetenda kiasi ya kutenda. Je, tutakubaliwa ama tutakataliwa? Nifahamu vizuri sana, kwa sababu ukikatikiwa moja kwa moja huna uhakika kwa ulioyatenda kupita mbele ya Mungu. Na ndivyo walivyokuwa sahabatu Rasulillah, masahaba ndio walivyokuwa. Nani leo? Nani leo? Na hii ni itikadi yangu, na naweza kukosa, naweza kupata, lakini usisema nani kwa leo atakayekuwa nyuma ya sahaba kwa point katika kufanya ibada na katika kumtendea Mungu anamridhi? Nani? Hamna. Hakuna ambaye tadai mimi nafanya tuko sawa na masahaba, abadan. Masahaba watu wengine wale, Sheikh, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, wale watu radhiyallahu anhum wa radu anhu, wale ni watu walikuwa wakitembea katika dunia hii, mtu ajijua natembea, mtu ajijua niko shamba nalima, mtu anijua niko sokoni nafanya biashara halali, lakini yote ninayoyafanya na ninajijua kuwa mimi ni mtu wa peponi. Katika masahaba, nani katika sisi afanyalo kisha ana uhakikisho kuwa yote ninayoyafanya mimi ni mtu wa peponi? Abadan. Na mtu akidai tadai tu, una khiari yake, na kila mtu una nguvu zake na khiari yake, aweza kudai lolote analotaka, lakini abadan. Lakini sahabatu Rasulillah wakitembea, wakifanya kazi, mabiashara, na mtu ajijua kuwa yeye ni katika watu wa peponi, mpaka katika kuzungumza kwao mwingine huwa akisema niko na fulani, twazungumza, twafanya dhihaka, twafanya kila la kufanya, na najua kuwa ni katika watu wa peponi. Yuko anayejijua katika sisi? Sisi tutendeni, kisha tumnyenyekeni Mwenyezi Mungu atupe taufiki, na tuwe na matarajio ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu, na tuwe na hofu ya kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa madhambi tutakayoyatenda. Hili kwanza liingie katika kila fikra ya mtu. Chengine, umepitiwa na Ramadhani ngapi toka uanze kuwa mnyenyekevu kwa Mungu? Nikisema toka uanze kuwa mnyenyekevu kwa Mungu, nilibalighi ukabalighi, lakini nilipobalighi sikuingia katika siratul mustaqim. Na wewe ulibalighi hukuingia katika siratul mustaqim, isipokuwa aliowafikiwa na Mungu. Kuna mtu kubalighi kwa miaka 18 kisha akapiga akenda mpaka mwaka 40, 45 mpaka 50 ama 60, ndipo kisha sema sasa nimeamua taka kurudi kwa Mungu, naanza sasa. Imagine ulipobalighi umefunguliwa daftari lako la amali, lakini kuna miaka 18 20 nyuma ulikuwa ni mkora, pengine hujaamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ulipoamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu hutapia tapia 60, na ndio ramani target uliopewa, amaru ummati ma baina 60 ila 70.
Utarikava vipi miaka uliyoipoteza kwenye maovu kwa kipindi kichache ambacho sasa ndiko katika siratal mustaqim? Hizi ndizo tulizoambiwa ni mizani na kipimo cha kila mtu ajipime mwenyewe kabla hajapimwa. Ni hisabu mtu ajihisabu kabla hajahesabiwa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabuni wenyewe kabla hujahesabiwa. Na ni kweli huwezi kujihisabu ukatoa resulti zako wewe mwenyewe, mimi ni hivi, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Hata katoa nyudhuru mwanadamu, lakini ni mjuzi wa kujijua kuliko kujulikana na yoyote asiyekuwa Mola wake wa haki. Waweza ukajipima na ukajitolea uamuzi, mimi hivi ninavyojiangalia ni kweli, na waweza mimi nilivyo muongo. Sasa ikawa wabambanya bambanya tu, wataka kuifanya kweli kwa nguvu, na mwenyewe muongo, wajijua. Hii ndio mizani. Na maswahaba walikuwa hivyo, wakijipima. Mtu akijipima matendo anayoyatenda mtana nzima, usiku akiriwind akapata moja limempita likankera usiku kucha, hata hili nilikidhi kwa kesho, kwa sababu naona upungufu. Tunazo hesabu hizo? Sisi hatuna hesabu hizo. Sisi tuko peponi, hachuenda. Sisi huhukumiana watu kuingia peponi, wengine hata hawaswali. Lakini kuna watu watukuzie vitambulisho za kutoka mbinguni ya kwamba wewe peponi, wewe motoni. Moto huo si wa mtu, wala pepo hiyo si ya mtu, ni chendekeza ziko katika ulimwengu wa mtu kachikiwa, na mtu akachikiwi katika mipango ya Mungu. Kwenye Qur'ani hii waambiwa usiamini kitimbi cha Mwenyezi Mungu. Alizungumza kwa maana ya makri, wala hatuzitafsiri vitimbi kama vitimbi vyetu. Na usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Ish baina alkhawfi warraja, ishi kati ya hofu na raja. Iwe mfano wa kuishi kwako baina alkhawfi warraja ni kama mwenye ukame, ardhi kame ya kuhitajia maji. Na wako wanaohitajia maji, si sisi watu wa Mombasa kuhitajia maji. Malaika wakatokewa kwenda kuswaliwa salatul istisqa. Mkoseza maji nyinyi mpaka mkafanya salatul istisqa? Ulizeni watu wenye kiu, ulizeni ardhi ambazo ni kame zenye kuhitaji maji kweli kweli. Sisi tunachendekeza nyingi, lakini wako watu kweli wahitajia maji kiasi ambacho hakuna kuoshwa vyombo, ni vyombo vikipikwa vianikwe juani, kisha zifutwe futwe twende kazi. Hao ndio wataka salatul istisqa. Sasa nitakavyokupiga mfano, uwe na hofu na rajaa kama muhitaji wa maji na nyumba yake ni mundule isiyostahimili maji. Mvua ikifunga kikwetu, atakuwa na tamaa mvua itanyesha na sisi tuhitaji maji. Mara hapo hapo kwenye moyo wake upiga akiangalia nyumba yake, na ikishuka mvua sina makao. Ana mangapi? Ana mambo mawili. Tamaa ya maji, ana kiu ya kihakika, ana na hofu wa nyumba yake itakaovunjwa na maji. Ni mfano tu ili ufahamu ya kuwa Muislamu siku zote katika safari ya maisha yake awe ataishi baina alkhawfi warraja, aogopa mateso ya Mungu kwa madhambi anayoyatenda, na hapo hapo ana tamaa kubwa ya rehema za Mwenyezi Mungu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musilete ufisadi katika ardhi baada ya kuchengea kwake. Wad'uuhu, muombeni yeye. Shuf, wad'uuhu, mumuombe kwa namna gani? Khaufan wa tamaan, mumuombe Mungu mukiwa na hofu na mukiwa na tamaa. Hayo mawili, hofu ya dhambi kwa kuogopa mateso na tamaa ya rehema zake kufinika madhambi yako usiteswe. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kisha Mungu aliifunga haya kwa kusema Hakika rehma za Mwenyezi Mungu ziko karibu na watenda wema. Sasa ishi ukiwa na hofu, ishi ukiwa na matarajio. Sasa na tunayoyafanya haya, sahabatu Rasulillah, si kwa kuwa alikuwa nina shaka mimi silipwi, hapana. Fallahu la yukhlifu almi'ad. Mwenyezi Mungu akisema ud'uni astajib lakum, ud'uhu yastajib lakum, muombe atakujibu, hakhalifu Mungu ahadi. Lakini ni kwa kuwa mimi mwanadamu mpungufu, hata katika ibada pana punguani chungu mzima, tuweza kupunguza mambo chungu mzima kwa ibada zetu. Je, huu upungufu wetu utakidhiwa na jambo gani? Na huu uchache wetu wa umri tutakava yote, na hatukuwa na nafasi sisi ya kuweza kuyatenda yanayostahiki kutenda, tuingie katika mizani ya kisawasawa. Hizi ni hisabu tutataka sisi tuzifanye, si kukatikiwa tu. Ndipo nikauliza hapa, je, kutoka uwe mtu wa kisawasawa umefunga Ramadhani ngapi? Niambie utakavyo. Mimi naweza kusema toka mbalighi nina Ramadhani pengine 8, 9, 10, 20 safi. Jiulize wewe mwenyewe, usingoje kuulizwa, kwa sababu hakuna atakayekuhisabu wala atakayekulipa. Wa kujihisabu ni wewe mwenyewe, na atakayekulipa Mungu wako. Usimtegemee mwanadamu zaidi kuliko kumtegemea Mungu wa mwanadamu. Tayib, jiulize tena, kwenye Ramadhani 10 nilizozifunga, zipi nilizifunga kwa sawa? Lipi zipi nimezifunga kwa sawa? Na ni lazima guarantee, si sote Ramadhani zote tumezifunga kwa sawa. Ndipo tukawekewa mambo ya kukidhikidhi. Kivipi? Kumi la kwanza upungufu wako kava kwa kumi la pili. Kumi la pili upungufu wako, kuna kumi la mwisho kufa kupona. Hili laweza kuifanya Ramadhani yako yote iwe Ramadhani, ama yaweza kuifanya Ramadhani yako yote iwe ndaa tu. Sasa je, ikiwa hatuna mizania kwa hapo, Ramadhani zote tutakuwa sisi tumezifunga kisawa ya kufaa kuitwa wafungaji, ama ya kufaa kuitwa kweli tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Jiulize, jiulize. Maana Ramadhani huingia kisha ikitoka. Suala liko kwenye ikiingia hupokewa, ikitoka hushindikizwa. Wapokezi wanaoipokea Ramadhani ambao ni mgeni ni nani? Ni sisi wenyeji wake tulioambiwa kutiba alaikumus siyam wa nidau rahmani li ahli liman ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Sio wenyeji wa kuipokea saumu. Kisha saumu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani sikutoka, ilipoingia ilipokewa kinamna gani, na ilipotoka ilishindikizwa kinamna gani? Moja. Mbili, ilipoingia wale walioipokea, ilipotoka ikija itapokewa tena na wale wale. Ni hisabu hizi, wataka hisabu mimi khatibu na nyinyi maratibu. Tumeipokea, ikija sisi tutaipokea. Isal nafsak, ulipojua kuna mwezi huitwa Ramadhani, mama na baba si ilikuwa wamechangulia kufunga Ramadhani? Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa hujafunga. Kwa hivyo namna tutakavyofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wamechangulia walioifunga, wakaipokea, wakaenda, tukaipokea, tutaenda, itapokewa ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Lini haitapokewa tena Ramadhani? Lini haitapokewa tena Ramadhani? Isal nafsak, iko siku, uko mwaka itakuwa hamna tena upokezi wa ahlul iman kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iko siku haitapokewa tena hii Ramadhani. Naam, ninavyoitakidi iko siku, siku ambao ulimwengu utakuwa mtupu, hamna yoyote. Mgeni akija atashukia kwa nani? Sisi siku zote sikasema Ramadhani mgeni, Mgeni tuicha mgeni, mgeni huandaliwa kwa kupokewa. Sasa ulimwengu mtupu, hakuna yoyote, itakuwa hakuna tena Ramadhani kuja. Ni watu kwenda kuhesabiwa kulingamana na walivyoipokea, walivyoishughulikia, walivyoitoa. Weka katika akili, itaingia Ramadhani ipokewe na sio sisi, ipokewe na watu wengine. Na weka katika akili, ulivyoishughulikia Ramadhani ndivyo namna utakavyoshughulikiwa, na namna ulivyofanya blanda blanda zako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ziko blanda hizo kwa Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujue pia ya kuwa ndivyo jinsi utakavyopokewa. Je, tumeishughulikia hu mgeni kama itakiwavyo? Abdullah ibn Mas'ud asema katika makala yake, mgeni siku zote ana taarifa mbili kwenye kupokewa kwake na kwenye kuondoka kwake. Mgeni ukimpokea vizuri, ukimshughulikia vizuri, mpaka ukanshindikiza vizuri salama salimin, itakuwa ndio maneno yake kwa atakapofika. Nimesafiri nikaingia pahala fulani, nilipokewa na jamaa fulani, mashallahu, khidma yake mumtaz, anakufanyia khidma mzuri sana. Sasa na mwingine atakayekuja kutembea hapa aweza kumwambia aliyenchangulia, mimi nitaka kwenda Mombasa kutembea, naona tashukia kwa kina fulani, mashallah ni wakarimu, maneno yao mazuri, hukushughulikia vizuri. Sio desturi ya mgeni. Sasa siku zote sisi watu tukipiga mifano hii, na huwa hupenda sasa lao sote tutakuwa hivyo maduati, ya kwamba piga mfano upige wa kukubali akili ya mtu. Akili ikikubali kwenye jambo, huwa rahisi ule mtu kukubali dalili utakaompa. Lakini sisi tukiipinda kama maduati, wataka kunsofa mtu na kunsukuma mtu kwa dalili, wenye kutolewa dalili hawana sura za kukubali dalili, hawako. Nkana mtu mfano, sitaki nitoke kwenye mada na tuko kwenye mada, sawa? Mtu akwambia kuwa nipe dalili ya kuwa miraa ni haramu, utantolea dalili vipi ive kwake miraa ni haramu? Mimi mmoja aliniuliza, ustadhi, kila kitu nini, nitaka dalili ya miraa kuwa ni haramu. Basi sikujifanya mkali na watu wafahamu kwamba kwa huu ni mkali, mpaka watu wakisikia Bahero nda pahala fulani kutoa khutba, kuna watu wanatahadhari, wanatahadhari ukali tu, ndio na wapi ukali huo? Ukali utafanywa ukitaka ukali au vipi hapo? Dini huja wakati mwingine ikawa ni ukali, ndipo akawekwa Umar bin al-Khattab. Dini pia taka utaratibu, ndipo akawekwa Abu Bakar Siddiq. Dini kali ndipo akawekwa Nuhu, ndipo akawekwa Ibrahim. Ha, mambo tuyasomeni, tusiwekeni lawama nyingi kwa watu. Sasa aliponambia nipe dalili ya kuwa miraa ni haramu, nilikuwa taratibu malaika wa Mungu maskini. Rafiki yangu tusicheche, akamwambia wajua kuna kitu kimoja mimi sikifahamu. Kitu gani? Akamwambia nasikia hii miraa ina majina mengi, lakini mimi sielewi. Kweli miraa ina majina mengi? Naam. Ashaingiana na hajui tampiga wapi. Naam, ina majina mengi. Hebu nitajia mawili matatu. Akanitajia sijui mangeta, sijui nini. Akaenda akaenda mpaka pia miraa jamaa waliita kwa jina la giza. Akamwambia nakutaka hapo. Huitwa giza eh? Hakuna tofauti ya wanazuoni, kwa kuwa wengine wanaitwa giza, wengine huitwa giza. Na usishtuke tofauti ya wanazuoni, sikusema wanazuoni waheshimiwa, nimesema wanazuoni wao wakihanda sana nahwa. Hakuna tofauti giza, sio? Ambia basi hataki kutolea dalili katika Qurani, kikupa hutoiona. Ah, yamekuwa hayo. Ambia ni hayo hayo, kwa sababu huitwa giza na wewe mwanachama na wataka dalili, kikupa dalili utaiona wapi? Nenda kaitumia akili yako. Ukinena ni kweli, kesho kikupa dalili ya kuwa miraa ni haramu, nipe aya, Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu. Hutoruka kama nkizi ukasema nakuuliza miraa, mbona nitolea aya ya chembo? Ni usomi tu shekhe, na kukubaliwa somi. Hapo tumeharamisha miraa kwa moja kati ya masdari nne za tashrii ambao ni alqiyas, na kiasi ni ihda masadiri tashrii al-arba, mbali ya tofauti iliyoko ya ulama, lakini arrajih min aqwal ahli alilm ni kwa kuwa kiasi ni masdar au si. Kwa hivyo kama unataka kujua miraa ni haramu kupitia kwa innamal khamru, wewe sawazisha tu katika rukuni nne tu, la asili lililo na nasi pombe, la far'i lisilokula na nasi tumbaku, tambuu, miraa na mengineyo, hakuna Qur'an ila inayopatikana kwenye lenye nasi na lisilokuwa na nasi. Hapo unawasha hukumu kabisa. Tukitazama miraa ina ulevi walewa, pombe ina aya pia walewa, ila sababu moja, zote zalewesha. Kutakiwa hapo ni hukumu. Hukumu ni haram, dalil innamal khamr. Lakini hayo yataka halakatun ilmia, halaka za kiusomi, si pahala kwenye gaso twazungumza. Mara kaja masala ya sheria, kila mtu akawa mwanachuoni ataka kutoa fatwa yake. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani ndiyo yaenda, tumeitumikia, kila mmoja ajijue mwenyewe. Ramadhani itatoa ripoti. Je, itakwenda kueleza nilipata khidma mzuri ama nilipata khidma mbovu? Itatoa ripoti. Kisha kufunga kwako kutahesabiwa na Mungu, na ushuhuda Mungu anao. Na tukisema Ramadhani kutujia, ilitumwa na nani? Yani hata kama sala tu kitotototo tujiuliza, kweli aloutuma mwezi mtukufu wa Ramadhani uingie kwenye ulimwengu na ulete mabadiliko, we mwenyewe useme ya kuwa mwezi wa Ramadhani haujasawazika na mwezi mwingine yote, nani aliotuma? Utajibu wewe mwenyewe, ni Mungu wa haki aliotuma. Sasa jamani, alotumwa si ana haki ya kueleza ripoti ya lile alilotumiwa? Si lazima ende akaseme uliponituma, nilipoingia jamaa walikuwa hivi. Mwaka huu kidogo hakujambo, si kama mwaka jana. Pengine iseme hivyo, au iseme mwaka huu watu waligura msikitini kwenye siku ya pili, nimeingia jana, leo hakuna kuku msikitini. Wako wapi watu kama hawa? Watu hawa Waislamu hawa hawa ukiwataka kwa wingi sana, nenda kunakoitwa Makadara. Manake kikwetu Kibajuni makaa makaa, dara nkushika. Sasa makaa dara, kwenda kuwashika tu wale makaa na kuipaka, ndivyo Waislamu wa leo. Sasa ukiwataka hawa waumini walonipokea kishindo kwa kwenda mandari huko mfungo, basi ndivyo hawa misikitini huwapati kwa wingi, na ukiwapata hawana namna Ramadhani kwa heshima zake si haba. Lakini ndipo pale tukasema dua yako kwa unalolitenda ndilo shindikilo lako la kukubali ulilolitenda. Omba Mungu aliingia msikitini asema inshallah iwe kumfa yakuni, nsitoke tena msikitini. Muombe Mungu kabisa, hutotoka msikitini. Lakini hamna shindikizo la dua, ni hapo tutajazana, ikitoka kutatokewa kama namna ilivyo. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie, na tumuombe Mwenyezi Mungu ushuhuda wa mwezi huu uwe ni ushuhuda mzuri kwetu.
Na sifa tuzipate mzuri zitakazotoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, zisieleze ubaya na mabaya. Tukumbukeni kwamba kuwa ni mabaya, tusiyatendeni, kwani hakuna vipindi vizuri kama hivi. La mwisho nifunge hotuba yangu. Miaka yako ni 60 ama 70, na sio guarantee. Hii huitwa aghlabia, kwa sababu hufa mtu chini ya 60 na akafa zaidi ya 60. Fanya 60 na 70. Matendo yote waweza kuyatenda kwa miaka 60 ukakava mambo yote? Huwezi. Kwa fadhila na Mungu na rehema zake ametuwekea vipindi mpaka pa kujaliza upungufu wa umri wetu. Kwenye mengi ndugu zangu katika imani, moja tu ukisoma inna anzalnahu fi lailatul qadri mpaka mwisho wa aya, waambiwa lailatul qadri khairun min alfi shahri, hapo tu miaka 1000. Ukiuhuisha ule usiku ukipata taufiki, utakuwa umeishinda alofanya ibada kwa miezi 1000. Nimewaambia watu wa hisabu na sihaba watu wa hisabu tele hapa, ukipiga hisabu hiyo haraka haraka, miezi 1000 ni miaka mingapi? Taka tupate nijibu. Tukitoka tutoke kwamba kwa Mungu ni mwingi wa rehma kwetu sisi, sisi tu hatujichambui. Miezi 1000 miaka mingapi? 83. Miaka yako ya kuishi si moja kwa moja, aghlabia ni 60 ama 70. 83 mingi kuliko 60, 83 ni mingi kuliko 70. Waambiwa kwa nia mzuri, kumi hili la mwisho ukahuisha, kwenye kuuhuisha huu usiku, nsiku ama nusu wa siku, haraka haraka tusichelewesheni, ni siku ama nusu wa siku, kuanzia magharibi mpaka kuingia alfajiri, nsiku ama nusu wa siku? Nusu wa siku, kwa sababu siku ni mchana na usiku, au si masaa 20. Sasa waambiwa Lailatul Qadri ufanye ni usiku, min ghurubi shamsi ila tului alfajr, si siku. Ikiswadifu waambiwa ibada hiyo umeishinda mwenye kufanya ibada miezi 1000 ambao ni miaka 83. Mbona imewekwa hivyo? Upungufu tulionao na mapungufu tulionao sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu kutujalizia jalizia hivyo, hatujielewi tu. Ni mengi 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 kuliko niliyozungumza. Pengine wakati mwingine tukipata fursa inshallah tutakuja kwa lengo la kunasiana, kwa sababu mimi ni mpungufu na wewe ni mpungufu. Mkamilifu wa kihakika ni Ilahi wa haki, ndiye mkamilifu asokosea. Sasa nkumuomba Mwenyezi Mungu mapungufu yetu Mwenyezi Mungu atukamilishie kwa mema, na saumu zetu Mwenyezi Mungu atutakabalie. Ikitoka Ramadhani iwe kila mtu kama siku aliyozaliwa na mamake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il matrudin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqim as-salat.